Nimekuwa nikisikia watu wakitoatoa matamko kote nchini. Wapo viongozi wa dini, wapo viongozi wa asasi za kiraia, wapo wanane, wengine wanatoa maneno ya kejeli, wanaitukana serikali, wanatukana viongozi wa serikali, wanavunja heshima. Maelekezo yangu na maagizo yangu kwa vijana wote nchini ni marufuku kulinda heshima za watu wanaovunja heshima za viongozi na taifa letu. Ni marufuku kuanzia sasa. Mtu yoyote atakayevunja heshima ya rais na heshima yake ivunjwe. Atakayevunja heshima ya serikali na heshima yake ivunjwe. Na atakayevunja heshima ya nchi hii heshima yake ivunjwe. Tabia ya kuwalindia heshima watu wanaovunja heshima zetu sasa basi. Na mnipigie makofi nimewambia ukweli. Watu mnawaacha wanapita VIP, wanakula neema za nchi, wanafanya nini? Wakuja watukana watu bwana. Wanakwenda kwenye nyumba za ibada wanatukana watu tu. Madhabahu zinatumika vibaya, mimba zinatumika vibaya, watu wanaachwa tu. Kuanzia leo ni marufuku vijana wa CCM kulinda heshima za watu wanaovunja heshima za viongozi wetu na serikali yetu. Na kwenye hili aje polisi, ije mahakama, tutakula sahani moja. Kama hamwakamati wanaotuvunjia heshima, ni waoneni mnawakamata tutakapowavunjia heshima. Maana kuna watu, mimi baba yangu akitukanwa, mtukanaji hamuoni. Mimi nikimtukana baba yao, oh, kwa nini unatukana watu? Hiyo biashara hatufanyi. Na CCM tumekuwa wapole sana. Rais wa Zanzibar anatukana na watu, Rais wa Jamhuri anatukana na watu, hamna anayekamatwa. Lakini ukitokea wewe ukawajibu wale wenye kutukana, ndio polisi wanajua kazi yao, ndio usalama wa taifa wanajitokeza, ndio nini. Hivi vitu hapana, nipigeni makofi na waambie kweli. Anayevunja heshima yetu hatutolinda heshima yake. Na hili liende sambamba, hata kama ni mwana CCM akivunja heshima ya kiongozi aliyepewa dhamana kwa kura ama kwa uteuzi, na yeye heshima yake ivunjwe. Tunafanya kazi kwa awamu. Wewe kama unataka ubunge wa jimbo, subiri mwenzio amalize. Kama unataka uteuzi, subiri watenguliwa waliopo. Haiwezekani kazi yako wewe ni kushughulika na mawaziri. Kila siku wewe unamnanga waziri huyu, unamnanga waziri yule. Kila siku unamnanga mbunge huyu, unamnanga mbunge yule. Muache afanye kazi kwa muda wake. Muda wako ukifika, Mungu atakupa. Usimvunjie heshima yake. Ukivunja heshima yake, unavunja heshima yetu. Maana hafanyi kazi yake, anafanya kazi yetu. Nipigeni makofi na waambie ukweli.